Baada ya kupata matokeo katika kila mwaka, tumekuwa tukifanya tathmini kwa lengo la kuhakikisha tunaondoa ufaulu ambao sio mzuri na kwenda katika ufaulu ulio mzuri ili kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo ufaulu huu umechagizwa na commitment ya kufanya kazi kwa kufanya matokeo yaliyo mazuri na kuweka tathmini na kuweka mikakati, na hivyo kutupelekea kila mwaka tukaweza kupanda grafu. Mwaka 2022 tulipata asilimia 92. Mwaka 2023 tulipata asilimia 93.6. Mwaka 2024 tumepata asilimia 98 na mwaka 2025 tumepata asilimia 99.4. Kwa hiyo utaona kila tunapofanya tathmini na mikakati tunayoiweka ndio iliyochagiza kuendelea grafu yetu kupanda kutoka asilimia ya chini kwenda asilimia ya juu. Kwa hiyo wazazi wengi katika halmashauri ya Kyerwa kupitia majukwaa ya wazazi wanatimiza wajibu wao kupitia mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, wanafanya kazi kubwa katika maeneo yao, kata zao. Kila mheshimiwa diwani anahakikisha katika eneo lake anasimamia swala la taaluma akishirikiana na wazazi. Motisha tunazozifanya kila mwaka katika halmashauri yetu ya Kyerwa zinaongeza morali. Leo tuko hapa Kimuli kutoa tuzo mbalimbali kwa walimu wote wa halmashauri ya Kyerwa kulingana na jinsi walivyofanya ushindani. Tuzo zimekuwa ni motisha chanya kwa kufanya kila shule iweze kufanya vizuri ili na wao waweze kupata motisha kama wanavyopata wengine. Shule ya Kimuli imepata division 1 mpaka 3 na ndio shule pekee iliyofanya hivyo, na kwa kufanya hivyo ufaulu wake ni 100%. Hakuna division 4, hakuna division 0. Kwa kutoa motisha hapa, kuna motisha wa kuwa shule wote wa halmashauri ya Kyerwa kwenda kujifunga kibwebwe na kufanya vizuri na kuhakikisha halmashauri yetu inakuwa na matokeo yaliyo mazuri kiwilaya, kimkoa na kitaifa.